Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV. Kama tunavyoweza kuwaambia kwamba siku zote tupo kwa ajili ya kuwahabarisha na kuwaburudisha. Siku hii ya leo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kutembea kwenye eneo mojawapo la wahanga wa jengo la Kariakoo. Kama tunaweza kufahamu, Jumamosi kuna tukio ambalo limeweza kutokea pale. Kuna baadhi ya watu wameweza kupoteza maisha, na hapa tupo eneo ambalo msiba unaendelea hapa sasa, na tuna ndugu yetu ambaye amesimama mbele yetu hapa na kuna maneno ataweza kuyazungumza, maswali machache ataweza kuyajibu. Poleni sana kwa msiba babangu.
Asante.
Huenda labda ukatupa taarifa labda kuhusiana na kifo cha huyu binti kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka amepoteza maisha pia.
Ilikuwa siku ya jana, kutoka nyumbani mishale kama ya saa 1, fika dukani Kariakoo, mtaa wa Mchikichi, ni duka la wazazi wake, anafanya kazi pamoja na wazazi wake. Mishale ya saa 3 baada ya kufungua duka, amefungua duka saa 2 hiyo. Mishale ya saa 3 akiwa dukani yeye pamoja na mama yake, mara ghafla jengo likadondoka. Lilipodondoka jengo, basi katika juhudi za serikali pamoja na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akafanikiwa kumwokoa mama yake, lakini na yeye tulimtoa binti yetu akiwa ameshafariki tayari.
Mliweza kufanikiwa kumtoa muda gani? Kwa sababu tunavyofahamu bado zoezi la utoaji wa watu linaendelea. Nyie mlifanikiwa kumtoa muda gani?
Yeye mwili wake ulipatikana mishale ya saa 7 za usiku.
Poleni sana, poleni sana.
Asante.
Lakini pia kwenye swala zima la mazishi, ratiba yenu imekaaje? Kwa sababu pia tunafahamu kuna ratiba ya serikali pia.
Mpaka sasa tunasubiri mwongozo wa serikali, lakini tangu asubuhi nimekuwa nikiwasiliana na baadhi za viongozi wa wafanyabiashara wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, na wao walikuwa wakiwasiliana na serikali. Mrejesho uliopo ni kwamba serikali inatuambia tusubiri, lakini mchana wa leo nimepigiwa simu na ustawi wa jamii wa halmashauri ya Temeke, nikiambiwa, wakiniuliza kuhusiana na taratibu, nimewaelekeza na wamesema niendelee kusubiri mpaka pale serikali itakapotoa tamko la nini kifanyike ili tuendelee na taratibu zingine za mazishi.
Tunaweza tukauliza swali kuhusiana na uhusiano wako wewe na marehemu. Uhusiano wenu ulikuwa ni uhusiano gani?
Mimi ni baba yake mdogo.
Poleni sana.
Asante.
Na binti yenu amefariki akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 24.
Unaweza ukatupa labda historia yake, ni vitu gani ambavyo alikuwa anapendelea kuvifanya pale alivyokuwa hai, yani kama alivyokuwa yupo hai kwenye maisha yake ya hivi karibuni, vitu alivyokuwa anapenda kuvifanya mara nyingi vilikuwa ni vitu gani pia?
Mara nyingi alikuwa anapenda kujishughulisha katika kazi hasa za biashara pale Kariakoo, kuuza nguo na shughuli zingine.
Ni wangapi kwenye familia yake?
Ni binti ambaye ni watatu kuzaliwa.
Okay. Ikiwa na maana ya kwamba hao wote ni wa kiume au ni wa kike, dada zake, kaka zake?
Wapo kaka zake wawili, wa kike alikuwa ni huyo mmoja.
Poleni sana kwa kumpoteza binti yenu.
Asante.
Unaweza ukatuambia labda jambo lolote kuhusiana na hili swala ambalo limeendelea na limezua taharuki sana kwa upande wa wafanyabiashara Kariakoo pale?
Nachotaka kuiomba serikali ni kwamba swala la ujenzi unaoendelea katika soko letu iweze kuhakiki zaidi, kwa sababu jambo hili nahisi limesababishwa na ujenzi uliokuwa unaendelea chini ya hili jengo. Underground ilikuwa inarekebishwa na hatimaye jengo likavunjika lote na kudondoka. Hii ndio sababu kubwa, lakini kwa sababu serikali imefika katika eneo la tukio na kujihakikishia kitu kilichotokea, nafikiri itakuwa imeshatambua na nafikiri hatua stahiki zitachukuliwa.
Poleni sana.
Asante.